Ngomeni, mara nimevuka Pongwe naipita na Kange ile pale Chumbageni, ghafla nipo Ngamiani katikati ya Tanga. Oh, Tanga ndo kwa wakwe zangu, mapenzi yali mawifi mpo. Kama namkubali Samia piga kelele, penda makofi, kumepambazuka asubuhi na kujua uhondo wa ngoma, ukitaka kujua utamu wa asali we bure mwapapati kama hasidi na wazushi nyie, hizo zenu eka eka mimi hazinikondeshi mie, majungu mnayopika eti mimi nimekamilika kwangu nyi hamnitoshi mie, naringia fungu langu alilonipa, eti kama mwaona uchungu pandeni nga auto. Tikisa nyonga yoe mama, tikisa tikisa tikisa, ayo na wazushi nyie, hizo zenu eka eka mimi hazinikondeshi mie, majungu mnayo.
Oh, Samia si mkaodi kaja na maua katuletea zawadi, kaja na maua katuletea zawadi.
Wote mikono juu. Haya, mpaka huko nyuma. Nataka Mama Samia aone kura zake. Tanga oye! Dkt. Samia safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote, ndugu zangu Wanatanga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia wewe na msafara wako kuwa katika ziara yako hapa mkoani kwetu. Leo ni siku ya sita. Tulikupokea Handeni Mkata, ukatuzindulia hospitali yetu ya wilaya, lakini vile vile ukaongea na wananchi wa Handeni, ukaenda Korogwe, ukaenda Lushoto, ukakagua miradi mbalimbali. Kuna mradi wa umwagiliaji Korogwe, lakini Lushoto jengo letu la utawala, na ukaongea na wananchi. Umekwenda Kilindi, umetuzindulia shule maalum ya mkoa, lakini kama haikutosha, Pangani umegawa maboti kwa wavuvi, na leo hii wavuvi wana tuzo wameandaa kwa ajili yako na wamenikabidhi tuzo ya ubobezi na jinsi ambavyo umechochea uchumi wa bluu. Mama Samia oye! Katika barabara yetu ya Tanga Pangani Sadani mpaka Bagamoyo, Na daraja lake la Pangani. Na kwa kweli hili lilikuwa ni kilio kubwa sana kwa Wanapangani. Sisi tunakushukuru sana. Lakini pia tulienda Mkinga. Mkinga ukatuzindulia na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa mradi mkubwa wa maji. Lakini hali kadhalika Handeni mji, mradi mkubwa wa miji 28. Mheshimiwa Rais, mengi umeyafanya. Na ndio maana leo niliwaalika wakuu wa mikoa waliohudumu hapa Tanga ili tuwe nao na waone katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako mambo makubwa na maendeleo yamekwenda kwa kasi kubwa sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini vile vile Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini pia tumemwalika Mheshimiwa Waziri Kindamba ambaye naye alihudumu hapa. Waliona ujenzi wa bandari. Shigela wakati bandari wazo linakuja ndo alikuwa mtoa wazo. Leo anakuja kushuhudia bandari inavyochapa kazi ndani ya siku 100, ndani ya miezi 5 bandari imeweza kutengeneza zaidi ya bilioni 100. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini kama itoshi, kilio cha Wanatanga ilikuwa ni viwanda. Katika ziara zako uliweka jiwe la ufunguzi kiwanda cha simenti Maweni, na ukasema Tanga ya viwanda inarudi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umati huu umekuja kwa ajili yako, na hawa ni wachache. Tuna kundi kubwa kama hili katika Uhuru Park na tumeweka screen waweze kufuatilia, lakini wako wengine Forodhani na wenyewe wanafuatilia kupitia runinga. Itoshe tu kusema sisi mkoa wa Tanga na wilaya zote 8 tunakushukuru kwa dhati ya mioyo yetu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Wananchi wote wamepata taarifa ya utekelezaji na magazeti haya tumewaletea wananchi na tumeyagawa zaidi ya nakala 20,000. Ambaye anataka kujua yaliyofanywa na Mama Samia, basi kwa niaba yao niweze tu kukuhakikishia daftari lilikuwepo hapa jiji, walimaliza likaenda katika wilaya zingine. Wengi wamejitokeza kuandika, lakini vile kuboresha taarifa zao. Tunakuahidi Oktoba kura zote wapi? Haya, wote mikono juu, wote mikono juu. Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia. Tanga lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Aliyefanya hivi ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, wakati nakwenda kukaa, niwashukuru viongozi wote ambao umetupa heshima. Kwa niaba yao niseme asante sana kwa imani uliotupa, na sisi hatutakuangusha, na tunakuahidi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, safari ijayo utakapokuja katika harakati sasa za kuanza kuomba kura, uwanja wetu huu wote utakuwa na mabati. Tutaezeka uwanja wetu wote huu, lakini pia kama mkoa tuna eneo tumelitenga. Tutakuomba mama, tukiweza kukajaliwa na Mwenyezi Mungu, basi na sisi tupate uwanja kama ule wa Arusha, kwa sababu unaona watu wanasambaa kila mahali, hakuna eneo la kuweza kukaa. Nawashukuru sana kwa niaba wenzangu, tunakusema asante, asante mama. Oktoba tunakwenda na wewe na kura zitamwagika. Mama Samia oye! Asante.
Wa Tanga Balozi Batilda Buriani, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga kaka yangu Ustadhi Rajabu Abdrahamani, natambua uwepo wa viongozi wote Wa chama, waheshimiwa mawaziri, wabunge wenzangu, waheshimiwa sana, vipenzi changu, watu wa Tanga, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini kipekee kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya watu wa Tanga mjini, karibu katika jimbo letu la Tanga mjini, wilaya ya Tanga. Tanga inajulikana kwa mahaba, ukarimu na upendo kwa wageni wao. Ndiyo maana tunasema waja leo kuondoka majaliwa. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kwa kuja kututembelea, lakini pia kuja kuongea na watu wa Tanga. Na ndiyo maana watu wa Tanga wamefika katika uwanja huu toka saa 11 asubuhi kwa sababu ya mapendo yao kwako, kwa sababu ya mahaba yao kwako, kwa sababu ya matumaini makubwa walionayo watu wa Tanga kwa rais wao. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanga inakupenda, Tanga inakuamini, Tanga tunakutegemea. Na ni kipekee nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ya kuijenga Tanzania na kuijenga Tanga yetu. Tanga ya Machi 2021, mara ya mwisho ulipofanya ziara ukiwa makamo wa rais, na Tanga ya Machi 2025 ni tofauti sana. Tanga ya sasa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, muda hautoshi kusema mambo yote makubwa uliyotufanyia watu wa Tanga mjini. Itoshe kusema Wanatanga mjini tunakushukuru na kukupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Ndiyo maana leo mimi na wanawake wenzangu wa Kitanga tumekupokea kwa shada la asumini, waridi na kilaua ili kuonyesha mahaba yetu kwako. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, nimemuona mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya Meja mstaafu Hamisi Bakari Mkoba, naye kapiga kishada cha waridi, kilua na asumini kukusaluti kwa kazi kubwa na nzuri ulioifanya katika jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais, mahaba yetu kwako ni makubwa sana, imani yetu kwako ni kubwa sana, matumaini yetu kwako ni makubwa sana. Kwa ujumla, kazi umeifanya vizuri sana, hongera sana. Hakikisha tunakuombea heri na afya njema, lakini kukupa kura zote za ndio Oktoba 2025. Mikono juu Wanatanga, kura za Samia. Mikono juu Tanga, kura za Samia. Mheshimiwa Rais, tunapongeza uamuzi wa Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano mkuu wa CCM Taifa wa kupitisha kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tukuahidi Wanatanga tutafanya kampeni za shuka kwa shuka Nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uchochoro kwa uchochoro, kuhakikisha unakamata kura zote za jimbo la Tanga mjini. Tanga mjini oye! Mheshimiwa Rais, mimi na mkuu wangu wa wilaya tumejitafakari sana, tukasema tuje na kauli mbiu yetu kwamba Tanga mjini na Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuverify mitano tena, kazi iendelee. Tanga oye! Mheshimiwa Rais, sitawatendea haki Wanatanga kama sitaeleza japo kwa ufupi kazi zako katika jimbo la Tanga mjini. Kwa upande wa elimu, umetuletea fedha nyingi sana za kujenga shule mpya za msingi na madarasa, shule mpya za sekondari, kununua madawati pamoja na kuendeleza sera ya elimu bila malipo. Tunakushukuru sana. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, rais anayejali wanyonge, rais mwenye utu na upendo kwa watu wake. Mama, Mwenyezi Mungu akulipe heri na yaliyo mema. CCM oye! Kwa upande wa sekta ya afya, umetuletea fedha nyingi sana za kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali yetu ya wilaya Masiwani, pamoja na kuboresha hospitali ya rufaa ya Bombo. Mheshimiwa Rais, leo watu wa Geza, watu wa Kisimatui, watu wa Mzingani, watu wa Kiruku wana zahanati kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan, mitano tena, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji, alhamdulillah. Tanga mjini tunafanya vizuri sana katika sekta ya maji. Na kwa hapa Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa ubunifu wa kuja na kijani Green Bond zaidi ya bilioni 54 kuboresha mtandao wa maji kwa ajili ya Tanga na maeneo wilaya za jirani. Lakini kipekee nimpongeze sana mdogo wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika sekta ya maji kwenye jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais, kuna kata za pembezoni ya Tanga, Chongoleani, Mabokweni, Kiomoni hazijawahi kuwa na maji ya bomba hadi ulipoingia madarakani. Tunakulipa nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Wanatanga tunamlipa nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Tunapaswa kumwombea na kumpa kura zote za ndio Oktoba 2025. Kirare leo kuna maji, Mzizima kuna maji, Mabokweni kuna maji. Sekta ya umeme, Mheshimiwa Rais, watu wa pembezoni ya jiji la Tanga, maeneo ya Mapojoni, Chongoleani, Tongoni, Marungu wamepata umeme kwa sababu ya fedha nyingi ulizotuletea Dr. Samia Suluhu Hassan. Sekta ya barabara Tanga, Mheshimiwa Rais, inapendeza kwa barabara za lami na taa za barabarani, lakini Tanga asili yake ni Ngamiani, barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Umeandika historia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitisha lami kutoka barabara ya kwanza hadi barabara ya 21.
Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo zaidi. Tumepitisha lami barabara ya Lumumba. Mheshimiwa Rais, kuna barabara mbili zinatoka barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Barabara ya Lumumba Samia akapiga lami. Barabara ya Askari Samia akapiga lami. Barabara ya kwanza mpaka 21 tuna lami. Tutake nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini pia tumefungua barabara za vijijini, lakini pia tumeendelea kuboresha madaraja na mifereji. Kipekee tukushukuru kwa barabara ya Tanga Pangani. Tanga Pangani, Mheshimiwa Rais, kidogo nimefurahi juzi ulilisemea vizuri na Waziri Ulega alisema mkandarasi amelipwa fedha zote bilioni 10 ili kukamilisha ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani. Mheshimiwa Rais, barabara ya Tanga Pangani kata 20, kata 10 kati ya kata 27 za Tanga mjini zinagusa barabara ya Tanga Pangani. Kata ya Kirare, Tongoni, Marungu, Masiwani, Tanga Sisi, Duga, Magaoni, Mwazange, Mabawa na Msambweni. Ombi letu Mheshimiwa Rais, na niliongea na Waziri Ulega, najua kakaangu mdogo wangu wa Yesu anafurahi. Watu wengi wako kipande hiki cha Tanga Pangani. Ujenzi kwa kiasi kikubwa umeelemea kule. Kuna watu wanakwenda shule kila siku kutoka Machui kwenda Mkwakwani, wagonjwa wanatoka Machui kwenda Bombo. Kwa tunaomba mkandarasi ajaribu kubalansi kipande cha Tanga Pangani na Pangani Tanga. Lakini kaka mdogo wangu wa Aweso, sio kwamba nakubania, nataka tufaidi wote ndugu yangu, na mimi nataka kurudi jimboni Oktoba 2025. Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Tanga hatutakusahau kwa barabara ya Tanga Pangani, kwa sababu miogo ya Tanga inatoka Kirare. Tutarahisisha usafiri wa bidhaa zetu. Lakini pia tukifungua barabara ya Tanga Pangani, tutachochea utalii katika fukwe za Tanga na Pangani, kama wenzetu wa fukwe za Diani Mombasa na Diani Mombasa pamoja na Nyali kumejaa mahoteli. Kwa hiyo Tanga Pangani ikitandikwa lami, tunaamini tutawashinda Diani Beach na tutawashinda Nyali Beach. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa fedha za kujenga masoko yetu kupitia mradi wa TACTIC, soko la Makorora, soko la samaki la Dipsi, lakini pia soko la Mlango wa Chuma na soko la Mgandini na soko la samaki Kasera. Tunakushukuru kwa mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tanga oye! Niseme nisiseme? Aronda nene yangu ni naronda nene na evu matiti fitina. Mheshimiwa Rais, funga kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Tanga ni maboresho ya bandari ya Tanga. Umetuletea bilioni 249.1 kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga. Nakumbuka Machi 2021 ulifanya ziara katika bandari ya Tanga na ukasema unaibeba ajenda ya bandari ya Tanga. Mama, umekamilisha kwa vitendo maneno yako. Leo Tanga bandari inapokea mameli makubwa. Mwenyekiti wa chama cha madereva wa magari makubwa ya transit, kaka yangu Abdalla Mukulu, anasema Tanga hatukuwa na bandari, tulikuwa na ufukwe. Samia Suluhu Hassan ametuletea bandari katika jimbo letu la Tanga mjini.
Tumepata ajira, tumepata fursa za uwekezaji na tumepata fursa za biashara. Ndugu zangu, huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta nimesema ya umeme nimeshamaliza. Nimalize kwa kusema mambo makubwa mengine mawili ambalo ni suala la viwanda. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliongea. Mheshimiwa Rais, Tanga ya miaka ya 70 na 80 ilikuwa ni jiji la viwanda. Nadhani tulikuwa namba 2 baada ya Dar es Salaam. Mama, tunakuomba utubebe, utushike mkono, tufufue viwanda vya Tanga, kiwanda cha chuma, kiwanda cha molea, kiwanda cha saruji, kiwanda cha mablanketi na nguo na kiwanda cha Sixomel. Mheshimiwa Rais, vijana wetu watapata kazi, kina mama watapata ajira, kina baba watapata ajira. Rais, tunakuomba mama yangu, nafahamu huruma na upendo wako kwa Watanzania. Utarudi Oktoba, ukirudi Ikulu tunakuomba utubebe kwa ajenda ya viwanda vya Tanga. Mheshimiwa, kini halina chuo kikuu. Nadhani ndiyo jiji pekee Tanzania lisilokuwa na chuo kikuu. Tulikuwa tunajenga chuo kikuu Tanga, bahati mbaya kikapelekwa kwenye wilaya nyingine. Mheshimiwa Rais, makao makuu ya mkoa yanapaswa kuwa na chuo kikuu. Utakaporudi Oktoba 2025, tunakuomba utusaidie tupate chuo kikuu, na sisi watu wa Tanga tunapendekeza kiitwe chuo kikuu cha Shaaban Robert ili kulinda na kuenzi heshima ya mzee wetu wa Tanga Shaaban Robert. Mheshimiwa Rais, najua unavyohangaika, najua unavyokubalika. Tunaweza tukaanzisha Shaaban Robert Linguistic University in Tanga City. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, kwa uwezo wa Allah tunaamini jambo hili utalipokea. Mheshimiwa Rais, na sababu kubwa inayosemwa Tanga hatuna maeneo. Mheshimiwa Rais, maeneo tunayo. Tuna chuo eneo la Lita lina hekta 1700. Huwezi kuwa na pori katika jiji. Tupate hata ekari 300 tujenge chuo kikuu katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa Rais, watu wa Tanga watakushukuru sana. Lakini pia naomba nifikishe kilio cha wakazi wa kata za pembezoni kuhusu umeme wa REA. Mheshimiwa Rais, Tanga ni jiji lakini tuna kata 11 za vijijini ambazo ni Machongoleani, Mabokweni, Mzizima, Kiomoni, Pongwe, Marungu, Tongoni. Wana mitaa lakini ni vijiji. Mwenyekiti wa wazee wa CCM wa mkoa wa Tanga, kaka yangu Pashua, ananiambia hatujulikani, hatupo kijijini wala hatupo mjini, labda mtuite watu wa maporini. Mheshimiwa Rais, ombi letu, maeneo haya ya vijijini wananchi waunganishiwe umeme kwa bei ya REA ya 27,000 kama vijiji vingine vya Muheza, Mkinga, Pangani na wilaya nyingine. Lakini ombi la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali yetu ya rufaa ya Bombo tulikuandikia maombi ya kujenga TEA. Eneo hakuna. Mheshimiwa Rais, tunaomba, Tanga ni mkoa mkubwa, tupate eneo la National Housing ili tujenge jengo la mama na mtoto katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kukushukuru tena kwa kunipa fursa hii, lakini nikushukuru sana kwa kuniamini na kunipa heshima ya kuhudumu katika serikali yako katika wizara mbili, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na wizara ya afya. Nitaienzi na kuitunza heshima hii daima. Kupitia kufanya kazi chini yako Mheshimiwa Rais, nimeona dhamira yako Kiu yako na juhudi zako na huruma zako za kuwaboreshea maisha wa Tanzania. Tunakuahidi watu wa Tanga mjini, tutaendelea kukupenda, kukuulize pia kwa kumshukuru mkuu wangu wa wilaya mdogo wangu Jafari Kubecha, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, meja mstaafu Hamisi Bakari Mkoba, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya, viongozi wote kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kuijenga Tanga yetu. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga. Mnyonge mnyongeni, haki yake mtembeni. Ustadhi Rajabu ametusaidia kumaliza upinzani ndani ya jiji la Tanga. Tanga hatuna upinzani. Tanga sasa hivi tuna vibe ya rais. Naomba niseme sisi watu wa Tanga mjini tumekuandalia kazawadi kadogo. Sisi hatulimi, lakini ni wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwa sababu tunakaribia kipindi cha mfungo wa Ramadhani, tumeandaa misahafu miwili iliyonakshiwa ikiwa ni zawadi yetu kutoka kwa watu wa Tanga kwako kuelekea mfungo wa Ramadhani. Licha ya kwamba hatulimi, lakini tunafanya ufugaji nyumba zetu. Tumekununulia ng'ombe wawili wa kisasa wa maziwa kama watu wa Tanga wengi wanavyofanya, ili uweze pia kupumzika, lakini pia kuwatumia kwa ajili ya kupunguza stresi na mawazo ya kazi. Na ng'ombe hawa ni wa kisasa, ni ng'ombe ambao wanazaa kwa wingi. Mheshimiwa Rais, tumekuandalia picha kubwa iliyochorwa na vijana wa Kitanga ikiwa na alama ya kazi zako kubwa ulizofanya. Lakini tumekuandalia bidhaa za mkonge, vipepeo vya asili vya kumpepea baba yetu pia, kwa sababu saa nyingine tunaamini mahaba sio feni au AC, lakini ni vipepeo vya asili. Tumekununulia tebo mati za bidhaa za mkonge pamoja na vikapu vya kuweka mapambo. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nadhani umeona mapenzi ya watu wa Tanga kwako. Vijana wa bodaboda wamesema hatutoki mpaka tumsindikize mama hadi Mkwakwani, na wamekusindikiza vijana zaidi ya 1000. Watu wamekuja tangu saa 12. Naomba nizione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan Oktoba. Kura za Samia Suluhu Hassan Oktoba. Tanga oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tanga oye!
Waheshimiwa, tukae. Vijana wa hamasa, vijana wa hamasa, naomba tusikilizane. Asante sana, asante sana. Tanga oye! Mheshimiwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Batilda Buriani, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine ambao mlipita Tanga lakini mko mikoa mingine ambao mmekuja kuunga mkono kwenye ziara hii, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu na ujumbe wote niliofuatana nao, kinitambue uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kabla yake ni uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa kiongozwa na katibu wa siasa, itikadi na mafunzo ndugu yetu Amos Makalla, na wote waliotoka secretariat na uongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Tambue uongozi au uwepo wa Mheshimiwa Rajabu Abdurrahman Abdallah, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, uongozi wa wilaya na viongozi wote wa vyama vya siasa waliopo hapa nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa.
Tambue pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Tanga, kiongozwa na mbunge wa jiji la Tanga Utanga mjini, mdogo wangu Odo Umi. Umi oye! Nitambue uwepo wa makatibu tawala wa wilaya za Tanga, lakini wenye viti wa halmashauri mkiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Tanga Alhaji Abdurrahman Omar Shilo, wakurugenzi wa halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga, wakilishi wetu waheshimiwa, uwepo wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, mababa askofu mliopo nasi, wazee wa Tanga, wasanii wetu wa TOT, vikundi vyote vilivyoshiriki ziara hii, vikundi vya burudani kama mlivyoviona, lakini pia nitambue wasoma utenzi ambao wametusomea leo hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao wamekuwa nasi siku zote za ziara hii, nataka mumpe salamu Kipanya, mwambie ombi lake la mimi kukutana nanyi limekubaliwa, najipanga tukutane. Lakini pia nitambue uwepo wa Wanatanga, makundi mbalimbali, bodaboda, bajaji, makundi ya wanawake na Samia, makundi mbalimbali mliopo hapa. Ndugu wananchi wa Tanga na wananchi wenzangu, Tanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanga, kwanza niungane na wengine walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutujalia leo kuweko hapa Mkwakwani kumaliza shughuli ya ziara yetu. Nimekuwa kwenye mkoa huu kwa ziara ya wiki moja. Ninawashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Tanga kwa mapokezi yenu mazuri katika kipindi chote hiki nilichokuwa nikizunguka ndani ya mkoa huu. Nimepata mapokezi mazuri kila wilaya na kila sehemu niliyopita. Nawashukuru sana. Mlijitokeza kwa wingi sana na kwa bashasha kunilaki na kunisikiliza. Asanteni sana. Nawashukuru pia viongozi wa chama na serikali ngazi ya mkoa na wilaya zote kwa kufanikisha ziara hii ya kihistoria. Leo ndugu zangu hapa Mkwakwani mmetia fora. Vijana wanasema mmetisha sana. Mmeonesha ukubwa wa jiji la Tanga. Kina mama wa Tanga wameonesha utamaduni wetu na wanavyotunza mila na desturi zetu. Lakini pia kwa hakika Wanatanga mmedhihirisha mapenzi, ukarimu na uungwana halisi wa watu wa Tanga. Tanga oye! Asanteni sana sana. Lakini ninavyozungumza ukarimu wa Tanga, mkoa huu katika ziara hii, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mmenipa zawadi nyingi sana sana sana. Nasema Mungu awabariki na asanteni sana. Nazishukuru kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote na mkoa wa Tanga, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na askari wetu shupavu waliotuhakikishia usalama katika kipindi chote cha ziara. Pamoja nao na washukuru kwa dhati viongozi wa dini walioendesha sala na dua kutuombea katika ziara hii na kuliombea taifa kwa ujumla. Na washukuru wasanii kwa kutuburudisha kwenye mikutano, madaktari na manesi kwa kutoa huduma za huduma ya kwanza pale zilipohitajika, vijana wa skauti kusaidia ulinzi viwanjani na madereva wetu wote kwa kutuendesha salama tangu mwanzo wa ziara hadi sasa, pamoja na vijana wa hamasa. Hamasa oye! Vijana wa hamasa na makundi mbalimbali kwa kutuchangamsha katika viwanja vyote tulivyokuwa. Ninawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri na makatibu wakuu nilioambatana nao kwa kujibu hoja na kutoa ufafanuzi wa kero mbalimbali za wananchi na kwa kueleza mipango mbalimbali ya serikali inayolenga kuimarisha ustawi wa wananchi. Nawapongeza sana, asanteni sana. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee tena na vishukuru vyombo vya habari, vimefanya kazi kubwa kubwa, asanteni sana. Kwa kuwa hapa Mkwakwani tunafunga dimba la ziara hii, sasa nigusie masuala yaliyojiri kwenye ziara yangu, masuala yaliyoibuliwa na mbunge wa Tanga mjini, kisha niwashirikishe ndoto yangu kwa mkoa wa Tanga. Lakini kwa upande wa waliojiri, yamesemwa vizuri sana, yamesemwa na waziri anayeshikilia sasa TAMISEMI ndugu yenu Ndejembi, lakini yamesemwa vizuri na mkuu wa mkoa, yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, yamesemwa kwenye utenzi uliosomwa hapa leo, lakini yamesemwa na Odoumi mbunge wa Tanga mjini. Yote yaliyojiri yalishasemwa, nami sitaki kuyarudia. Sasa ndugu zangu, niende moja kwa moja niseme kwamba pamoja na kwamba masuala yaliyotekelezwa yamesemwa, hata hivyo tulikuta changamoto za hapa na pale na tulikuta miradi ambayo iko kwenye uendelevu bado haijakamilika. Niwatake maafisa masuuli wanaosimamia miradi hiyo wafuatilie kwa karibu ili ikamilike kama ilivyopangwa. Kwenye ziara yangu pia nilitumia fursa ya ziara hii kuzindua rasmi ugawaji wa majiko na nishati safi ya kupikia. Nimefanya kazi hiyo hapa Tanga kwa niaba ya taifa zima. Tanga imewakilisha taifa zima. Ndugu zangu, kwenye ziara hii yapo yaliyosemwa kwa dhahiri na kutupongeza. Yapo yaliyosemwa na jamii kama utekelezaji wa miradi mbalimbali yapokea na tunayachukua. Zaidi ya hapo, kama wasemavyo Waswahili, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Nikiwa ziarani hapa, yapo niliyoyaona mwenyewe ambayo hayakuwepo kwenye taarifa za mikoa wala hayakusemwa na wananchi, lakini kama kiongozi nimeyaona na nimeyachukua na nitafanyia kazi. Nimeona mabango mengi ndani ya mkoa wa Tanga. Mabango haya yamepongeza juhudi zilizofanywa na serikali, yameonyesha fedha iliyoletwa ndani ya mkoa na serikali, yameonyesha fedha iliyokusanywa ndani ya mkoa wa Tanga na kuchangia maendeleo kwenye serikali, yameonyesha miradi iliyotekelezwa, lakini mengine yametoa shukurani kwa serikali. Yote nimeyaona. Asanteni sana Wanatanga. Ndugu zangu, nikiangazia niliyoyaona, niliyoambiwa na wananchi na yaliyoko kwenye taarifa rasmi za mkoa, nimebaini masuala makubwa yafuatayo. La kwanza ni suala la miundombinu ya barabara lililojitokeza maeneo mbalimbali. Nafurahi kuwa kwenye ziara hii tuliweza kujibu kiu kuhusu ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Pangani Tanga, na leo Odoumi ameisema pia hapa. Barabara hiyo itafungua mkoa wa Tanga kiuchumi, kibiashara na kiuwekezaji. Niwahakikishie Wanatanga, barabara hii tunakwenda kuijenga yote vizuri na kwa lami. Hata hivyo, bado kuna mahitaji ya barabara nyingine katika wilaya za mkoa huu wa Tanga. Aidha, lipo pendekezo la kupanua barabara ya Segera hadi Tanga.
Nataka niwaambie Wanatanga, tayari tumeanza kufanya upembuzi wa kinifu wa barabara hii na mbele huko tutakwenda kuiweka kwenye ilani na kuijenga. Nachoweza kusema ndugu zangu ni kwamba mwaka huu CCM inaandaa ilani ya mwaka 25 mpaka mwaka 30. Baada ya tathmini, baadhi ya maombi ya barabara hizo yataingizwa kwenye ilani ijayo ya Chama cha Mapinduzi. Swala la pili nililoliona ni swala la maji, upatikanaji wa maji ndani ya mkoa wa Tanga. Namshukuru Mungu kwamba ukichukulia wastani wa upatikanaji wa maji ndani ya mkoa wa Tanga hatupungui kwenye asilimia 79-80. Lakini pia kuna miradi mingi ambayo inaendelea na kuna miradi mikubwa miwili ambayo inaendelea ambapo tutakapoimaliza Tanga mijini tutapata maji zaidi ya asilimia 95 na vijijini tunakwenda kwenye asilimia 90 na kuendelea. Maji oye! Tanga oye! Swala la ajira kwa vijana, kama ilivyokuwa maeneo mengine ya nchi na kote duniani, swala la ajira pia limejitokeza. Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea. Wanaoijua Tanga wanafahamu kwamba hata wahamiaji wengi wa hapa Tanga walikuja kwa sababu ya bandari yake. Tayari tumeanza kuifufua bandari hiyo. Mizigo au mzigo umeongezeka toka tani 400,000 hadi tani 1,200,000. Ongezeko hili limeongeza ajira za vijana kwa Wanatanga vile vile. Mipango yetu ya baadaye ni kuifanya bandari ya Tanga kuwa maalum kwa mbolea na mazao ya kilimo. Tunaamini haya yatachangia pakubwa katika upatikanaji wa ajira za vijana. Vile vile miradi mbalimbali ya BBT ile ya vijana pamoja na mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Mkomazi itachangia pakubwa katika kutengeneza ajira. Aidha, kupitia sera zetu za biashara na uwekezaji, tunaendelea kurahisisha ufanyaji wa biashara na kuvutia wawekezaji wakubwa hapa Tanga. Uwekezaji huo bila shaka utaongeza fursa za ajira kwa vijana. Ni jana tu nilikwenda kuzindua kiwanda cha chokaa na saruji cha Maweni Limestone ambacho kimeongeza ukubwa wa kiwanda, na ni wazi kuwa upanuzi huo unakuja na fursa za vijana. Ajira zilizofanywa pale baada ya upanuzi ni 824, 424 za moja kwa moja na ajira 400 zisizokuwa za moja kwa moja. Sasa viwanda vya aina hii tutaleta Tanga ili kutoa ajira kwa vijana. Lakini jambo la nne ni kuongeza uzalishaji wa korosho, kokoa na viungo. Nimefarijika sana kuona Tanga sasa wamerudi kwenye uzalishaji wa korosho, kokoa, lakini wanaweka nguvu pia kwenye uzalishaji wa viungo. Mazao yote haya yana soko kubwa sana duniani. Niombe Tanga, wilaya zile ambazo zinazalisha haya mazao waweke jitihada kubwa, waingize vijana kwenye mazao haya. Mazao haya yana bei kubwa duniani na ni mazao ya kuyachangamkia. Ndugu zangu, jambo jingine nililoliona ndani ya Tanga ni usikivu hafifu wa redio yetu ya TBC katika maeneo fulani. Nikiwa kwenye ziara hii nimebaini baadhi ya maeneo yenye changamoto za mawasiliano ya simu, usikivu hafifu wa redio yetu ya taifa. Changamoto hizi nilizibaini katika wilaya za Kilindi, Lushoto na Mkinga. Nimefuatilia suala la usikivu wa redio, nimefahamishwa kwamba mradi wa kuimarisha usikivu wa redio yetu ya taifa kwa wilaya hizo umefikia 60%. Vile vile serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa shilingi bilioni 126 unaojenga minara 758 katika mikoa 26 nchi nzima. Hivyo niwahakikishie kuwa changamoto hizi tunazifanyia kazi na muda si mrefu zitakuwa si changamoto tena.
Lakini suala jingine nililoliona ndani ya mkoa wa Tanga ni suala la migogoro ya ardhi. Uwepo wa mashamba makubwa ambayo hayazalishi na hayawasaidii wananchi kuzalisha chochote. Mashamba yapo lakini hayachangii chochote ndani ya mkoa. Ndugu zangu, hali hii ni lazima ifike mwisho. Tunataka wakulima wapate soko la mazao yao, lakini tuwawezeshe wazalishe kwa wingi. Kwa hiyo nimetoa agizo kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ipitie vipengele vyote vya mikataba ya ubinafsishwaji na kubainisha endapo mienendo ya wawekezaji hao haivunji masharti ya mikataba yao, na kama wamevunja watushauri hatua zitakazotakiwa kuchukuliwa kwa mujibu wa mikataba husika, ili mashamba hayo, viwanda vilivyopo vilivyobinafsishwa havifanyi kazi, tuweze kuchukua hatua nyingine ili ajira zitengenezwe. Baada ya kusema hayo niliyoyabaini, sasa niingie kwenye changamoto zilizoibuliwa hapa na mkuu wa mkoa, lakini pia na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Odo Ummy. Kwanza, barabara ya Tanga Pangani ambayo nimeshaitolea ufafanuzi na nadhani Mheshimiwa mbunge utaridhia ufafanuzi wangu. Lakini la pili, masoko yale aliyoyataja Odo Ummy, Makorora, Mlango wa Chuma, Dipsy na Mgandini, tayari tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko hayo. La tatu ni jiji la Tanga kuwa na chuo kikuu. Hili nimelichukua na utakwenda kulifanyia kazi. Nadhani pamoja nami kuna waziri wa elimu. Nilikuwa na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, basi tutalichukua kwenda kulifanyia kazi. Lakini kwa awamu ya kwanza kupitia mradi wa HEET Tanga tumeleta kampasi ya chuo kikuu Mzumbe ambayo itakuwa kule Mkinga ili ikasaidie kuchangamsha mji wa Mkinga. Lakini jengine ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema ni lile la hospitali, jengo la wazazi. Basi tutaangalia jinsi inavyowezekana. Eneo hili likipatikana, fedha zitakuwepo. Ni muhimu kuwa na jengo la wazazi na watoto. Hili tutakwenda kufanyia kazi. Swala la umeme wa REA vijijini, naibu waziri wa nishati yuko hapa ananitikisia kichwa kwamba amelichukua na watakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye alikuwa na ombi lake uwanja wa Mkwakwani, kwamba mkoa kupatiwa uwanja mwingine, lakini nimeangalia uwanja huu ulivyo, nikamuuliza mkuu wa mkoa, huu uwanja unachukua watu wangapi? Na akaniambia watu wengi tu wanachukuliwa humu. Nadhani kinachotakiwa ni kufanyia matengenezo uwanja wa Mkwakwani ili uwanja mzuri uwe unachukua watu kwa nafasi. Kwa hiyo hilo ndugu zangu, baada ya kukamilisha viwanja vyetu vinavyokwenda kukamilika ili tuweze kuvitumia kwenye AFCON, tutaangalia sasa ukarabati wa viwanja vilivyopo katika mikoa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Tanga, sasa niwaambie Tanga ninayoitamani kama mkuu wa nchi hii. Ndugu zangu, kwanza ninatamani kuirudisha Tanga ya viwanda kama ilivyokuwa huko nyuma. Hili ndiyo tamanio langu kubwa. Na mnapozunguka Tanga mnaweza kuona hatua zimeanza kuchukuliwa. Kuna viwanda aidha vinafanyiwa utanuzi au vipya. Kuna maeneo mnaona tu majengo yanakuja. Ahadi yangu kwenu ni kulegeza masharti na kufanya masharti ya uwekezaji yawe mazuri zaidi ili wawekezaji waweze kuja kwa wingi zaidi. Hiyo ndiyo Tanga ninayotaka, ninayoitamani kuirudisha ili vijana wetu wote wapate ajira, Na Tanga kusiwe na watu wanazubaa kwenye vijiwe kunywa kahawa na kupiga majungu, hapana. Lakini la pili, naitamani Tanga ambayo itakuwa na utalii wa fukwe, historia na utamaduni. Tanga hii kwa maumbile yake ni kivutio tosha cha utalii. Fukwe zake, milima na miinuko yake, lakini pia utajiri wake wa kihistoria kwa kuzingatia hulka na asili ya ukarimu wa watu wa Tanga. Naamini Tanga inaweza kuwa kituo kikubwa cha utalii wa fukwe, utalii wa historia, kwa sababu kuna mapango ya Angoni, magofu ya Pangani, lakini pia misikiti ya kale, watu mashuhuri kama Shaban Robert na utalii wa kiutamaduni vile vile. Kwa hiyo Tanga mkijipanga vizuri inaweza ikawa kituo kikubwa cha utalii. Ili ndoto hii itimie, ni lazima watu wa Tanga muwe tayari kuifanyia kazi. Ni lazima muendelee kuwa wamoja baina ya chama na serikali, na wote mzungumze lugha moja. Kwa upande wa wananchi, changamkieni fursa zitokanazo na ndoto hii. Kwa mfano, bandari zipo fursa mbalimbali ikiwemo uwakala wa forodha. Jifunzeni taratibu na vigezo vya kuwa wakala wa forodha bandarini ili mnufaike na fursa hii. Haipendezi tunatanua fursa za kiuchumi, watu watoke mikoa mingine waje wafaidike na fursa hizo. Tanga, jipangeni vizuri. Kwa upande wa utalii, jifunzeni taaluma zinazohusiana na uongezaji. Jenga VETA kila wilaya. VETA hizi zikasaidie kufundisha vijana amali zilizoko katika wilaya zao. Lakini pia tumejenga chuo cha amali cha mkoa Tanga, nacho kiende kikafundishe watu au vijana katika zile sekta ambazo ni fursa kwa hapa Tanga. Lakini pamoja na hayo, na wazazi wenzangu pamoja na serikali, simamieni vijana wetu waweze kujiepusha na mtego mbaya wa matumizi ya dawa za kulevya. Tukiwa na vijana wa aina hii, fursa tunazozileta hapa hazitasaidia mkoa wa Tanga, bali zitasaidia mikoa mingine. Ndugu zangu Wanatanga, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa upendo wenu, kwa mapokezi yenu na kwa bashasha kila nilipopita. Nahitimisha ziara yangu nikiwa na deni kubwa la kuwalipa kwa upendo, ukarimu na imani kubwa mlionionyesha kwangu na kwa serikali yenu. Naondoka Tanga nikiwa na ari kubwa ya kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa bidii na maarifa zaidi. Ndugu zangu, nimewaeleza kwa kifupi maono yangu ya Tanga ijayo. Tanga ninayoiwaza ni Tanga ya viwanda, Tanga iliyofunguka kiutalii, Tanga yenye uzalishaji zaidi mashambani na viwandani, na Tanga iliyofunguka kwa kuunganishwa na njia za usafiri ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu. Sasa utekelezaji wa maono hayo unahitaji serikali inayojali maendeleo ya wanajamii wa Tanzania, serikali iliyojipanga kisawasawa, serikali yenye maono ya mbele kwa nchi yetu. Ili serikali hiyo iendelee kuwepo, inabidi sasa daftari la wapiga kura liko Tanga, tujitokeze kwa wingi tukaandikishe kwenye daftari la kupigia kura, ili ifikapo mwezi wa 10 kwenye kile kijambo chetu tukachukue, tuangalie, tuweke. CCM oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Wakati tukisubiri mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukisubiri pia mfungo wa Kwaresma, niwatakie mfungo mwema.